Mtazamaji, karibu tena, tunaendelea kusonga mbele na NTV Jioni. Tumekuwa tukiangazia mengi tu kuhusiana na siasa za eneo la Bagusi, na sasa tunarejea kule ambapo fujo na siasa za malumbano zilivuruga hafla ya mazishi ya babake naibu gavana wa Kisii Joash Maangi baada ya mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati na mbunge wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro kushikana mashati hadharani. Waombolezaji akiwemo naibu rais na kinara wa ODM wamekemea tabia hiyo na kuwataka wanasiasa hao kuomba msamaha kwa familia ambayo imefiwa na kwa Wakenya kwa jumla. Mwanahabari wetu huko Kusa alihudhuria mazishi na hii hapa taarifa yake.
Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley.
Ni kauli iliyotolewa na mbunge Samuel Arati ambayo ilisababisha vurugu katika hafla ya mazishi ya leo.
Kwa hivyo.
Ni mvutano ambao ulifanya wafuasi wa naibu rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwanza kutupiana makonde, huku walinzi wa viongozi hao wawili wakionekana kuwa karibu na mabosi wao wakitazama kwa karibu yaliyojiri. Ilibidi maafisa wa polisi, familia waliokuwa wanaomboleza pamoja na viongozi wa kidini kuingilia kati na kuwatuliza waombolezaji wenye ghadhabu.
Wewe ni Mungu unayetuliza bahari.
Go away.
Lakini baada ya muda mfupi maji yalizidi unga, wakati ambapo seneta maalum Millicent Omanga aliondolewa kutoka jukwaa alipojaribu kuchukua kipaza sauti kutoka kwa gavana wa kaunti hiyo James Ongwae, ambaye alikuwa anaongoza hafla ya mazishi ya baba wa naibu wake Joash Maangi. Hafla ya mazishi ilitawaliwa na fujo kutoka kwa wandani wa naibu wa rais pamoja na wale wa Raila. Viongozi pia walionekana kugawanyika kimirengo,
I was a great man when I was supporting Baba. I should be greater supporting William Samoei Arap Ruto. I have no apologies to make. God bless you all.
Mimi kama Raphael Wanjala nilipigiwa kura na wananchi. Nisimame hapa niite huyu Raila mganga. Yaani Raila angekuwa mganga na anataka kuwa rais, hatujui angeua nani. Kwa ile maneno tunaongea ni lazima tujue tunasema nini. Au mimi nisimame hapa nitukane deputy president, haitatusaidia.
Naambia His Excellency Right Honorable Prime Minister, ile mchezo imechezwa na Deputy President itachezwa na wewe baada ya hii BBI usipochunga vizuri.
na waliposimama kuzungumza, Raila na Ruto walikashifu vikali yaliyojiri kwenye mazishi.
Hiyo si sawa sawa. Najua Wabagusi bao tunajua ni watu wangwana.
Raila amesema chama cha ODM hakiko serikalini, na licha ya kujitetea huko, umati ulionekana kumzomea.
Sisi tuko nje, hatutaki kupakwa na matope na machafu ya Jubilee.
Kwa upande wake, Ruto amesema kuwa katu hatakoma kuitumia nembo ya Hustler Nation katika ndoano ya kutafuta kura za urais wa mwaka wa 2022.
To the family of the late Mzee Kisii County.
Mimi nilisaidia Raila Amolo Odinga mpaka akawa prime minister. Siku hiyo nilikuwa mtu mzuri. Mimi vile vile nimesaidia ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili. Mimi nawauliza, safari hii nikisaidia mahasla, kuna makosa? Kuna makosa?
Huko Kusa,